Bwana sawa, huyo ni Privadinho pamoja na Shaffih Dauda wakiwa wanakupa sababu za kuitazama La Liga kupitia Star Times, na bila shaka utakuwa umeridhika na sababu ambazo umezipata. Lakini kwa sasa tumgeukie mkongwe Amri Kiemba, na amecheza ama unaweza ukasema amekipiga Simba pamoja na Yanga, na umecheza kwenye level kubwa kabisa ya mpira kwa maana mpaka national team, lakini kwenye eneo lako unalocheza kwa maana ya kiungo, msimu uliopita tumemwona kiungo mmoja akifanya maajabu kwa maana ya Xabi Alonso. Amefanya kazi yake vizuri sana, lakini wengi wakiwa wanatazama, kwa maana sasa tunaiangalia Bundesliga, mashaka ni kwamba pengine ni kama alibahatisha hivi kwa namna ambavyo unamuona. Uzuri unacheza kwenye eneo la kiungo na aina ya mpira unautazama unamuona, lakini wewe kwako unamzungumziaje na msimu mpya unamuonaje hawa wafalme wapya wa La Liga wa Bundesliga kwa maana ya Bayer Leverkusen?
Kwanza ukiangalia kwenye historia ya makocha, eneo ambalo linazalisha makocha wengi ni eneo la ulinzi na kiungo. Makocha wengi mahiri, sio makocha tu ambao wanafundisha. Makocha wengi mahiri wanatoka eneo la ulinzi na kiungo. Kwa nini? Kwa sababu ndio eneo ambalo muda mwingi watu wanakuwa wanausoma mchezo na kuangalia kwa jicho ambalo inawezekana washambuliaji hawaangalii. Ushambuliaji ni eneo la ubinafsi. Ni mtu anajifikiria yeye anawezaje kupata nafasi ya kufunga. Kiungo na defender anafikiria anawezaje kuzuia, lakini hapo hapo mpira unawezaje kumfikia mshambuliaji. Kwa hiyo ni sababu unaona Alonso, Gerrard alikuja, lakini pia wapo akina Zidane, Xavi, ni eneo ambalo linazalisha kina Guardiola, ni eneo ambalo linazalisha walimu wengi kwa sababu ya matumizi. Kwenye timu, ubongo ama moyo wa timu ni sehemu ya kiungo. Ili mpira uweze kwenda mbele unapaswa kupita pale kwenye kiungo na kwenda, ili timu izuie. Hapa watu wanalaumu sana walinzi. Ukiona walinzi wanakuwa wanaonekana wabovu, sehemu mbovu ni sehemu ya kiungo. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Alonso ameanza, ameshaonesha kuna kitu anaweza akifanya kwa namna ambavyo kwanza aliweza kukusanya kile kikosi ambacho hakikuwa na watu ambao wanaimbwa kwenye ulimwengu wa soka, lakini aliweza kukitransform na kuifanya kuwa timu, sio mchezaji anafanya nini. Ndio maana kuna wakati alikuwa anawakosa wachezaji wake muhimu, lakini bado timu iliendelea kuflow kwa namna hiyo. Kwa kwangu mimi bado Bundesliga itaendelea kuwa ligi miongoni mwa ligi bora barani Ulaya. Ukizingatia msimu uliopita walitupatia wanafainali wawili kwenye michuano ya Europe, kwa maana ya Bayer Leverkusen, lakini pia alikuwepo Dortmund kwenye Champions League. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani ambavyo Bundesliga baada ya wao wanajivunia Bayern kama timu ambayo inaweza kushindana na vilabu vingine Ulaya kiuchumi, lakini wanajivunia namna na taratibu za timu zao zinavyoweza kutengeneza wachezaji na baadaye kuwa wachezaji wa kitimu na kuwauza. Timu nyingi haziwezi kuwaweka wachezaji wao, lakini mfumo wao wa kuzalisha wachezaji umesaidia sana vilabu, lakini pia na timu yao ya taifa kuwa imara kwa nini. Kwa kwangu mimi Star Times na TV3 kwa kuiweka Bundesliga kama sehemu ya matukio ya michezo kwa msimu ambao unaenda kufunguliwa ni miongoni mwa kitu kikubwa sana kwa walaji, na kama watu wanataka kuangalia mpira na sio majina ya wachezaji, basi wanapaswa kuitupia jicho Bundesliga.
Priva hilo amelikubali bila shaka. Basi sawa, kwa namna ya kipekee ni washukuru sana, na bado tuna kabineti nyingine itakuja hapa. Asante sana.
TV3, TV3, Game on.